Ninakukaribisha kwenye kipindi cha michezo na uchambuzi na hasa soka, na leo nitakuwa na sehemu ya pili ya uchambuzi na tathmini ya the Big Four katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Unakumbuka tunaposema the Big Four ni zile timu nne zilizopata nafasi ya juu katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni katika sehemu iliyopita nimechambua timu ya Singida Black Stars, na kwenye hatua hii nataka nikuletee timu ya Azam, lakini baadaye nitamalizia katika kipindi kingine kijacho nitamalizia na timu ya Simba na Yanga. Kwa leo nita kuchambulia kwa undani timu ya Azam kwamba imefanya nini, ilipanda nini, ilivuna nini katika kipindi hiki. Nitakuletea uchambuzi huo. Hii ni Freedom Studio na mimi ni Samuel Kakila, mchambuzi wako wa habari za michezo na hasa soka. Azam FC ni klabu ya mpira wa miguu katika nchi ya Tanzania inayoshiriki Ligi Kuu ya Tanzania na ni moja kati ya timu ambazo zinajitahidi kufanya uwekezaji ili kuleta mabadiliko na changamoto chanya katika mpira wa nchi ya Tanzania. Lakini bado mpaka sasa kila Mtanzania anayejua mpira na anayefuatilia ana maswali mengi sana kwamba Azam wana tatizo gani. Walimaliza katika nafasi ya tatu ligi kuu ya msimu 2024/25 na performance yao ikiwa ya kawaida sana katika msimu mzima, na kile ambacho pengine wengi walitarajia, kwa sababu msimu uliopita walitoa challenge kali kidogo na wakaweza kuifanya Simba kumaliza ya tatu au wakimaliza ya pili, japo na yenyewe ilikuwa ni kwa papatu papatu, kwa shida, lakini angalau basi walikaa kwenye nafasi ya pili kuiwakilisha nchi, kuweza kupata nafasi ya kuiwakilisha nchi katika michuano ya klabu bingwa. This time around wameshindwa, wamerudi kwenye nafasi yao kule walikozoea, wako nafasi ya tatu na Simba imewapiku. Simba ilichukua nafasi ya pili. Kwa hiyo kwenye ushiriki wa kimataifa wapo, lakini kwa michuano ya kimataifa ya CAF wapo, lakini this time around sio klabu bingwa tena, ni michuano ya kombe la shirikisho. Tuangalie performance yao ilikuwaje na baadaye nikuletee uchambuzi wa kina wa nini ambacho Azam ilifanya na ikavuna. Azam FC ni ya tatu kwenye msimamo baada ya michezo 30 ya timu zote, baada ya raundi zote 30 za michezo ya ligi kuu, na ilishinda michezo 19, miwili tu mbele ya Singida Black Stars, na ikawa imepata draw sita, lakini ikafungwa michezo tano na magoli yake ya kufunga ni 56, ya kufungwa ni 19. Kwa hiyo goal difference ni 37 na pointi zake ni 63. Kwa hiyo hiyo ndiyo performance ya Azam FC. Azam FC ni moja kati ya timu ambazo zilijipambanua katika hatua zake za awali baada ya kuingia ligi kuu, na imekuwa ikitarajiwa katika kila msimu unapoingia kwamba inaweza ikafanya vizuri, ikafanya marekebisho, ikafanya ikaleta surprise au ikaleta changamoto mpya kwenye michuano ya ndani, pengine hata ya nje. Lakini kila msimu, kila mwaka Azam hasa kwa misimu ya karibuni. Hata pale walipojaribu kutaka kujiimarisha zaidi, wameonekana ni wa kawaida, wafanyi vizuri michezo ya ndani. Wanaweza wakafanya vizuri mechi moja ya hapa na pale, na hasa kwa mechi kubwa wanapokutana na timu za Kariakoo, Yanga na Simba. Wanajaribu sasa kwa hizo timu wakikutana nazo kuzisumbua kidogo mara moja moja, lakini hawana consistency hata katika hilo. Hawana consistency wanapocheza na timu zingine ambazo ni zile ambazo ni za middle class kwenye ligi kuu, kwa maana ya zile timu ukiondoa Yanga na Simba na ukiondoa labda Singida Black Stars kwa sasa, wanakuwa wa kawaida sana, wanaruhusu michezo mingi sana kupoteza katika michezo wanayocheza, wanapoteza michezo mingi sana, na kumekuwa na changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo, ambazo nyingi ni mimi naamini ni za ndani, na kwa hiyo wanashindwa kufanya vizuri, wanashindwa kuperform, wanashindwa kupata matokeo ambayo yanakusudiwa. Michezo ya ndani ni hivyo, ukienda kimataifa wamekuwa wanyonge kabisa, wanyonge kabisa. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambazo watu tunajiuliza, tunaolipenda soka, tunaowafuatilia, tunaotaka kujua kwamba kuna nini, tunaotaka kuona mafanikio na challenge ikitokea, kwa sababu kwa Tanzania sasa ni timu mbili tu ambazo zinatamba kila msimu, Yanga na Simba, Yanga na Simba. Kuna ligi ambazo zimejitokeza timu kama Azam katika nchi zao na wanafanya vizuri sana. Ukienda Afrika ya Kusini, kuna kwenye ligi kuu kumekuwa na wapinzani wa jadi, yaani kama Tanzania ilivyo Yanga na Simba, kule kuna wapinzani wa jadi, kuna Orlando Pirates na Kaizer Chiefs. Lakini Mamelodi tangu ameingia, uwekezaji amefanya yule tajiri wa Mamelodi Sundowns, na amewekeza na ameimarisha timu yake, wanaonekana kufanya vizuri Mamelodi kuliko hizo timu zingine, iwe ndani na nje. Yeye ndiye amekuwa hana mpinzani, unaona. Kwa hiyo tulitarajia pia katika nchi yetu pengine Azam aweze kufanya hivyo. Azam tunaweza kusema wamekuwa ni wale wale tu unapokuja ndani, unapokwenda michuano ya nje, na pengine baada ya changamoto walioitoa katika msimu uliopita, ungetegemea kwamba msimu huu watoe changamoto zaidi, na tulitegemea hivyo kwamba wangetoa changamoto zaidi katika michuano ya ndani na michuano ya nje ile ya CAF. Kwa hiyo michuano ya ndani ndio hao tu, nimekusomea performance yao ilivyokuwa, lakini michuano ya nje walishiriki klabu bingwa ya CAF. Sasa klabu bingwa ya CAF sio lelemama, unahitaji kuwa na nguvu na misuli, na hawakuweza kufua dafu. Waliishia katika raundi ya awali ya klabu bingwa. Kulikuwa kuna raundi ya awali ambako ndiko walianza wao na Yanga, alafu waje kwenye raundi ya kwanza. Wao waliishia raundi ya awali walipocheza na timu kutoka Rwanda, nadhani ilikuwa ni Rayon kama sikosei, wakawa wamepotelea hapo. Wali aggregate iliwafurusha nje ya mashindano, na kwa hiyo wakaishia kwenye raundi ya awali. Hatukuwaona kuingia hata kwenye raundi ya kwanza, wakati wenzao waliendelea, waliokuwa nao kwenye klabu bingwa timu kutoka Tanzania Young Africans, wao waliendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo walikwama kwenye michuano ya kimataifa pia, na hawakuwa na jipya. Sasa tunaweza kusema Azam wamekuwa ni wale wale tu.
Ukienda kwenye michuano ya ndani mingine ambayo ni michuano ya kombe la FA, hawakufanya vizuri. Nafikiri hawakuweza kugusa hata nusu, maana nusu fainali nakumbuka walicheza Simba na Singida Black Stars na Singida alimfunga Simba, lakini Yanga alicheza na JKT Tanzania na Yanga akawa amemfunga JKT, kwa hiyo wakaingia Singida Black Stars, Yanga na Singida Black Stars kwenye fainali. Kwa hiyo hata kwenye michezo ya FA basi kombe la shirikisho la CRDB hapa hapa Tanzania hawakuweza kufua dafu. Kwa hiyo wamekuwa ni wa kawaida, hawana kitu kipya unachoweza kusema kwamba watajivunia, hawana kombe lolote, maana hata kwenye kombe la Muungano walishiriki, lakini walitolewa mapema. Wamekuwa ni wa kawaida kabisa, hawana meno, wapo tu. Imekuwa ni timu ya kawaida sana, hawana kwa hiyo kikombe chochote mashindano ya ndani ya nchi au na mashindano ya nje ya nchi hawakufanya vizuri. Waliobahatika kushiriki ambayo ni kombe la klabu bingwa la CAF hawakuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto na Azam FC. Ukiangalia michezo ambayo wamecheza, nikianza na Simba, mchezo wa kwanza nafikiri Simba walifaulu kuwafunga Azam, lakini mchezo wa pili walijitutumua kidogo wakatoka sare ya 2-2, kwa maana mchezo wa raundi ya I mean wa raundi ya pili ya ligi kuu walijitutumua kidogo wakatoka sare na Simba ya goli 2-2. Kwa hiyo unaweza ukaona walijitahidi kidogo, wali angalau point waliacha pointi mara ya kwanza walipoteza pointi zote tatu, na mara ya pili angalau walisecure pointi moja, walipata pointi moja katika michezo yote miwili, na kwa hiyo angalau tunaweza kusema pointi zilizo drop ni tano, kwa maana ya zile tatu za ushindi wa Simba na zile mbili ambazo walidraw na Simba. Wanaonekana kujitahidi pale wanapocheza tu na timu hizi za Kariakoo basi, lakini kama sio hivyo waonyeshi kwamba ni timu inataka nini au inaweza ikawa achieve nini wakati gani. Ukienda kwenye mchezo wa Yanga wa kwanza, walitumia udhaifu kidogo waliokuwa nao Yanga katika kipindi kile. Wanasema kwenye pale palipo na udhaifu kamba ndipo huwa inakatikia. Yanga walikuwa wameingia kwenye kipindi ambacho walikuwa na udhaifu, na ndicho kipindi kile walichopita cha mpito, na kilianzia kwenye mchezo kati yao Yanga na Azam. Azam walifanikiwa kupata goli moja lililofungwa na Jibril Sillah kwenye mchezo ule, na wakapata ushindi na pointi zao tatu dhidi ya Yanga. Raundi ya pili Yanga iliwabana vizuri sana, walikuwa Yanga wamesharudi kwenye form yao na wako vizuri, wako on form. Kwa hiyo wakacheza na Azam vizuri, na to be honest, kama Yanga wangekuwa serious kidogo na kuongeza umakini, huenda wangekuwa na magoli zaidi ya mawili walioyafunga kwenye mchezo ule. Walikuwa walishinda goli 2-1, lakini pia wangekuwa makini zaidi Yanga, maana yake hata lile goli moja ambalo Azam lilifunga katika huo mchezo Azam wasingeweza kufunga, na kwa hiyo ilikuwa ni mchezo ambao Yanga wangetengeneza pia clean sheet. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo Azam ilirudi tu kwenye njia yake ya kawaida tuliyoizoea, na Yanga inaonekana kwa kikosi ilichonacho sasa ikiamua jambo lake dhidi ya Azam, Azam hawezi kufanya chochote, hawezi kufurukuta. Goli ambalo walilifunga Azam kwenye mchezo wa Yanga lilikuwa ni goli ambalo Yanga waliruhusu kizembe. Maanake kama kungekuwa kuna umakini mkubwa, Yanga wasingeruhusu goli siku hiyo. Lakini pia na wao Yanga hao hao walikosa magoli kadhaa ambayo kama wangekuwa makini, manake wangeweza kufunga magoli zaidi ya matatu. Kwa hiyo unaweza kuona mchezo huo Azam hawakuwa kwenye nafasi nzuri na Yanga walikuwa kwenye nafasi nzuri. Hiyo ndiyo michezo miwili ambayo wamecheza wao na Yanga na I mean Azam na Simba, lakini pia Azam na Yanga, na unaweza ukaona performance ya Azam. Azam wameshindwa kufanya vizuri kwenye michezo mikubwa ya Simba na Yanga katika ukiangalia Simba kwenye raundi ya kwanza, lakini ukiangalia Yanga kwenye raundi ya pili, na pale walipoishinda Yanga unaona ni kwa sababu Yanga kuna namna na wao walikuwa wameshake katika form yao, walikuwa wameshake na walipoteza mchezo wa Azam, unaweza ukaelewa. Na baada ya mchezo wa Azam, Yanga hao hao wakaja kupoteza mchezo na Tabora, unaweza ukaelewa. Mchezo huo wa kwanza Azam walicheza katika uwanja ulikuwa ni timu mwenyeji alikuwa ule ambao Azam ilicheza na Yanga raundi ya kwanza, Yanga ndo alikuwa mwenyeji, lakini kimsingi Yanga wakati huo alikuwa anatumia uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo alitumia uwanja wa kikanuni, uwanja wa Azam Complex kama uwanja wa nyumbani ambao pia kimsingi ndio uwanja unamilikiwa na Azam. Raundi ya pili Yanga walikuwa wamekwisha kutoka kwenye uwanja wa Azam Complex, lakini kikanuni Yanga walikuwa ugenini. Walikuwa ugenini, walitakiwa kucheza mchezo huo ugenini, na ugenini maana yake walitakiwa kucheza kwenye uwanja wa nyumbani wa Azam ambao ndio uwanja wanaomiliki. Kwa hiyo walirudi pale pale Azam Complex na wakacheza mchezo ule, na kimsingi Yanga akamfunga Azam kwenye uwanja wake mwenyewe wa nyumbani kikanuni na uwanja anaoumiliki yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba Yanga I mean Azam hakuwa kwenye kipindi kizuri. Kipindi Azam anaifunga Yanga ndio nimesema ndio kipindi ambacho Yanga hakufanya vizuri kwenye michezo ya ligi kuu miwili ambayo Yanga alimaliza ligi kuu akiwa amefungwa. Alifungwa na Azam hiyo, lakini mchezo uliofuata ulikuwa na Tabora United. Yanga akafungwa na Tabora United, na unaweza ukaelewa mazingira yaliyokuweko. Yanga kwenye mchezo wa Tabora United, manake karibu safu nzima ya ulinzi anayoitegemea haikuwepo, na walikuwepo waliocheza kwenye mchezo ule wengi walikuwa sio walinzi wale ambao Yanga inawatumia wanapokuwa na michezo wanapokuwa na michezo migumu. Na Yanga ilipoteza. Baada ya hapo ilifukuza kocha ambaye aliiletea mafanikio timu hiyo hiyo ya Yanga katika misimu iliyopita, hasa kwenye klabu bingwa wakati walipofika robo fainali ya kwanza ya klabu bingwa ya michuano ya klabu bingwa wao kufika na kimsingi kwenye msimu huo ndio msimu, kwa maana ya msimu ulio sio msimu huu, msimu jana, ambao wao walifika kwenye hatua ya makundi Yanga kwa mara ya kwanza wakiwa na kocha Gamondi ambaye kimsingi walimfurusha baada ya kupoteza mfululizo kutoka kwa Azam, wakapoteza na Tabora. Kwa hiyo wakawa wamemfurusha kocha Gamondi ambaye aliwafikisha, aliwatengenezea, aliwawezesha kupata mafanikio kwa mara ya kwanza kuingia kwenye hatua ya makundi klabu bingwa, lakini pia kwenda mpaka kwenye robo fainali ya kombe la klabu bingwa wakicheza na Mamelodi, na ambayo kimsingi walifanya vizuri na wa surprise wa South, lakini hata sisi wa Tanzania tulikuwa surprised kidogo, na nafikiri sio kidogo sana, na performance ya Yanga chini ya Gamondi kwa kucheza mchezo mzuri dhidi ya Mamelodi Sundowns kwa michezo yote miwili ya robo fainali ambayo wa kwanza ulichezwa Dar es Salaam na wa pili ulichezwa Afrika Kusini. Na kimsingi kama yasingekuwa ni makosa ya kiuamuzi, Yanga alikuwa anashinda ule mchezo na angeweza kuingia nusu fainali. Na kutokana na makosa ya waamuzi, Yanga alifunga goli ambalo halikuhesabiwa. Na kimsingi baada ya hapo walidraw michezo yote miwili, ilionekana walitoka sare ya bila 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 kwenye michezo yote miwili. Kwa hiyo walikwenda kwenye mikwaju ya penalty ambapo Mamelodi Sundowns waliweza kuwafunga Yanga. Lakini nazungumzia mtikisiko ule ambao Yanga waliupata na wakamfukuza kocha wao, ndio huo Azam aliutumia ule, alipitia hapo kuweza kuitikisa Yanga. Lakini pale Yanga walipokuwa wamerudi kwenye mfumo, kwenye fomu yao, Azam hakuweza kusimama mbele ya Yanga na hakuweza kuwa na nguvu mbele ya Yanga, na kwa mtindo huo Azam alionekana ni timu dhaifu mbele ya Yanga. Kwa hiyo Azam hii ndio imekuwa performance yake ya msimu huu, na kimsingi amekuwa na performance ambayo hairidhishi. Wanaelekea wapi msimu ujao? Tunasikia na sidhani kama ni taarifa rasmi, nadhani watasema baadaye kwamba wanataka kufanya nini zaidi, lakini tunachosikia kwa sasa ni kwamba wameweza wanajiandaa kuwa na Ibenge Florent kutoka Al Hilal ya Sudan ambayo msimu uliopita ilikuwa inacheza ligi kuu ya Mauritania. Ni kocha mzuri ambaye amefundisha pia timu ya taifa ya Kongo, lakini pia ni kocha ambaye amefundisha kwa mafanikio timu nyingi ikiwemo AS Vita ya Kongo, lakini pia Al Hilal mmeona jinsi ilivyofanya katika msimu uliopita na iliweza kuvuka hatua ya makundi kwenda hatua zinazofuata. Ilikuwa ikifundishwa na Florent Ibenge ambaye sasa Azam inasemekana na ziko tetesi kwamba wanaingia naye mkataba aweze kuwafundisha Azam katika msimu unaokuja. Sasa tungoja tuone wanamchukua Ibenge, nini kitaendelea, kitafuata, kitatokea. Lakini nafikiri baada ya hapo labda kuna usajili wataufanya chini ya Ibenge wa maana, dirisha likifunguliwa na kabla ya pre-season na kabla ya ligi kuanza. Ngoja tuone nini kitaendelea, lakini nafikiri Azam wana changamoto kubwa. Tulitegemea sasa hii ndiyo iwe timu ambayo inaweza ikafanya vizuri hata kuzichallenge Yanga na kuchallenge Simba na timu zingine, na tungeweza kuona wanaweza kuzisumbua hizi na hata kuchukua ubingwa mara kadhaa, ubingwa wa ligi kuu na kutengeneza ufalme wao kama vile Mamelodi Sundowns Afrika Kusini inavyofanya. Afrika Kusini haishikiki kwenye michuano ya ndani ya Afrika Kusini, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa Mamelodi inafanya vizuri sana. Msimu uliopita imecheza fainali ya klabu bingwa, nusu fainali ilimfunga bingwa mtetezi Al Ahly, na walimfunga kule kule kwao goli, nafikiri walidraw goli 1-1, Walitoka bila bila katika mchezo wa kwanza wa mchezo wa nusu fainali na Al Hilal Afrika Kusini wa klabu bingwa, lakini mchezo wa pili wakaenda kutoka goli 1-1 ndani ya zile dakika 90 pale Cairo na kuweza kuitoa nje timu ya Al Ahly na wao kuingia moja kwa moja fainali. Fainali walikutana na Pyramid, waliondolewa na Pyramid alichukua ubingwa, lakini wao ndio walikuwa wanaonekana kwamba wangeweza kwa kweli, walikuwa wanapewa hicho kipaumbele cha kuchukua ubingwa wa kombe la klabu bingwa la CAF, na unaweza ukaona sasa jinsi ambavyo kwenye michuano ya kimataifa pia wanasumbua. Iko timu kama hiyo ya Pyramid Misri imeingia katikati ya timu ya Ahly, imeingia katikati ya timu ya Ahly na ile timu ya Zamalek, na unaweza ukaona sasa ilibaki kidogo Pyramid wachukue ubingwa wa Misri wa ligi kuu. Nafikiri wao wenyewe ndio waliojichelewesha kuuchukua, ukachukuliwa na Ahly, lakini ilikuwa imebaki kidogo wauchukue. Nazungumzia zile timu ambazo zimetokea hafu zinasumbua timu ambazo ni watani wa jadi. Kuna timu ambazo ni wapinzani wa jadi kwenye ligi kuu mbalimbali, na kwa Tanzania ni Yanga na Simba. Sasa timu gani inakuja kuzisumbua, kuzichallenge Yanga na Simba? Azam ina nafasi hiyo, lakini haionekani kufanya hivyo. Lakini Watanzania wana expect kama Azam watakuwa serious, hicho ndicho kitu ambacho tuna expect kutoka kwa Azam Football Club. Ngoja tuone msimu ujao wanavyojiandaa kufanya, na tutaendelea kuwaletea taarifa kamili kuhusiana na Azam na mambo yanavyoendelea wakijiandaa kwa msimu ujao. Kwa leo naishia hapa. Nimekuandaa tangu mwanzo kwamba katika kipindi kinachokuja nitakuletea tathmini ya kina ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club, kukuletea tathmini za nini wamefanya hawa majiant wawili wa ligi kuu ya I mean wa mpira wa nchi ya Tanzania, na nini kila mmoja alipanda, nini kila mmoja amevuna. Ninamalizia. Hii ni Freedom Studio na mimi ni mchambuzi wako Samuel Kakila. Karibu.